Shalomu watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya kutaka kufika mbinguni. Inawezekana kwenye maisha yako ya hapa duniani unahitaji kwenye maombi yako huwa unaomba kwamba Mungu bariki kazi yangu, bariki biashara yangu, bariki huduma yangu au bariki kitu changu. Lakini nataka nikwambie kwamba hiyo ni system ambayo ni haina nguvu kwenye maombi. Sio mbaya, lakini ni system ambayo haina nguvu na haitokupa matokeo makubwa. Unachotakiwa kumwomba Mungu ni kumwomba akubariki wewe, kwa sababu atabariki kazi, lakini kazi ile ukiacha ukapata kazi nyingine, ina maana itakuwaje? Abariki nyumba yako, je, ukihama kwenye ile nyumba utakuwaje? Lakini akikubariki wewe, ina maana anaweka baraka juu ya kichwa chako. Kila utakako kwenda utaandamwa na utajiri, utaandamwa na kibali, utaandamwa na mafanikio. Ndo maana nataka nikwambiaje kwamba mafanikio uliyo nayo au ambayo utayateka ni kulingana na wewe ni kitu gani kipo kichwani mwako au ni baraka gani ambazo unatembea nazo. Lakini unapoomba kwa Mungu kwamba abariki kazi, vitu, mazingira, ina maana hiyo ni hatari, kwa sababu unakuta ukihama kwenye yale mazingira au kile kitu kikiondoka, ina maana utakuwa ni changamoto. Ndio maana ukifuatilia watu wengi unaweza ushangae kwamba unao uwezo wa kuwa kitu kimebarikiwa, labda umebariki biashara yako, umemwomba Mungu abariki biashara yako, imebarikiwa, halafu wewe unaweza usiwe umebarikiwa. Lakini unapoomba Mungu akubariki wewe, ina maana wewe utafanya kila kitakachokuzunguka kibarikiwe, kila utakakokuwa utabarikiwa. Ndio maana Mungu atakwambia utabarikiwa ukiwa mashambani, utabarikiwa ukiwa kijijini, utabarikiwa ukiwa mjini. Ina maana sasa mbali na kuwa mjini, wewe ukishatembea na baraka, ina maana baraka unatembea nazo, uwe ni kijijini, iwe ni mjini, iwe ni usiku, iwe ni mchana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 5 na wa 6, hapo ndipo utaweza kugundua kwamba Ibrahimu kipindi anagawa baraka, wale watoto wa mama za kambo, wale ambao hawakuwa rasmi au tuseme wa michepuko, wao aliwapa vitu kama zawadi tu, labda wengine aliwapa mashamba, aliwapa mazawadi. Lakini ukiangalia Isaya mtoto wake ambaye alikuwa ni mrithi na ambaye ameteuliwa na Mungu kuja kuendeleza kile kizazi cha wana wa Israeli, yeye hakupewa chochote kile, ila alipewa baraka kichwani mwake. Kwa hiyo sasa ndio maana ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 5 anakuambiaje? Ibrahimu akampa Isaac yote aliyokuwa nayo. Kumbe baraka imebeba kila kitu chochote mtu alichonacho. Kwa hiyo mzazi anapokubariki au jinsi Ibrahimu alivyombariki Isaac au Mungu akikubariki, ina maana anakupa vyote unachohitaji ili ufanikiwe. Kwa hiyo utashangaa utafanikiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye uzao. Kwa hiyo Mungu ukishateka baraka zake, yani tembea kifua mbele kwamba una kila kitu, kwa sababu maandiko matakatifu anasema kwamba mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Na pia Mungu anakuambiaje? Baraka za Mungu utajirika, utajirisha, wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Kwa sasa hichi nikiwa na maana gani? Ukisoma Mwanzo huo huo 25 mstari wa 6 anakuambiaje? Lakini wana wa masulia, wana wa masulia ni wale wa mama wa kambo, wa mama wa nje ya ndoa. Akasema aliyokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaac mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, watu wengi hapa duniani, kwa mfano ukichaguliwa, nini utachagua? Kupewa baraka au kupewa gari? Mtu atachagua nipe gari, atachagua nipe pesa, atachagua nini, lakini kumbe unapoteza kitu cha thamani. Kwa hiyo ndio maana kitu pekee hapa duniani cha kupambania ni baraka. Unapobarikiwa, ina maana magari, biashara, fedha, pesa, mafanikio yote yanakuandama. Ndio maana ukiangalia Suleimani alipobarikiwa na Mungu, akapewa hekima, akapewa na maarifa, ina maana pesa zote zikaanza kumwandama, utajiri wote ukamwandama. Kwa hiyo leo nataka Tengeneza maombi yako kwa Mungu yanayohitaji ubarikiwe wewe, hata sio kazi yako, hata kama sio biashara yako. Wewe ukiwa umebarikiwa, ukiingia popote panafanikiwa. Ndio maana ukifuatilia vizuri watu waliokuwa wamebarikiwa, kwa mfano Yusufu, kila alipokuwa anakwenda anafanikiwa. Akiwa kwa Farao wakafanikiwa, alipokuwa kwa Potifa akafanikiwa. Mchukulie mfano tu Yakobo. Yakobo alivyoenda tu kule alikokuja kuoa, yani alipofika tu mambo yakageuka, mambo yakafanikiwa. Kumbe ukiwa umetembea na baraka, unatembeza baraka kila mahali, hata wanaokuzunguka unashangaa wanapata baraka. Ndio maana ukifuatilia vizuri, hata Daniel tu baada ya kuingia kwenye serikali ile, serikali hata viongozi, system ikabadilika, kwa sababu yakaja maono ya kimungu ambayo yakafanya uongozi ukawa juu. Ndio maana hata ilivyoletaga changamoto kuja kumchoma, sio kumweka kwenye tundu la simba, yule mfalme bado alikuwa anaomba kwa Mungu kwamba at least, ila kwa sababu tu alikuwa anafuata sheria. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukiwa umebarikiwa unatembea na kibali na kila wanaokuzunguka wanabarikiwa. Mchukulie mfano tu Esther, kwa kibali chake tu hadi wana wa Israeli wakabarikiwa. Kwa kumbe unapoomba kwa Mungu, nataka leo nikwambie, omba baraka. Ndio maana hapa akakwambia kwamba Ibrahimu akampa Isaki yote aliyokuwa nayo. Kwa ukiona umeomba baraka kwa Mungu, amekubariki, kila chochote unachokihitaji unakuwa umekipata na kitakuandama kila mahali. Sema leo kwamba mimi Mungu naomba baraka zako, naomba unibariki. Tamka, kwa sababu unapotamka leo kuna hali fulani sasa hivi dakika hii inatokea kwenye ulimwengu wa roho. Nguvu za Mungu unaanza kuzipata, baraka za Mungu zinaanza kuandama, kibali cha kimungu kinaanza kuandama, ushindi wa kimungu unaanza kuandama na unakuja kichwani mwako. Ndio maana kwa mfano ukifuatilia vizuri, watu waliokuwa wanapakwa, wanamiminiwa mafuta, wakina Daudi anamiminiwa mafuta, Roho wa Mungu yuko kwa kuwa amemtia mafuta. Kwa hiyo unapobarikiwa wewe, ina maana kila utakakopita wewe ni kusambaza baraka, kufanikiwa, kuandama na mambo mazuri, kupiga hatua kubwa na kubadili historia ya maisha yako. Mimi leo nakuombea kwa Mungu akubariki, ili kila chochote unachokihitaji kikuandame, ili kila chochote utakachokigusa kizae matunda, kilete mafanikio makubwa hapa duniani. Asante sana. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.